Serikali ya Burkina Faso inashikilia raia wanne wa Ufaransa kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou kwa kuwashuku kuwa wametumwa na serikali ya Ufaransa kuchunguza mambo yanayoendelea nchini Burkina Faso. Hivyo serikali ya Burkina Faso ikaamua kuwakamata na kuwaweka gerezani kwenye mji mkuu wa nchi ya Burkina Faso Ouagadougou. Serikali ya Ufaransa imekanusha madai hayo ya Burkina Faso na kusema kuwa raia hao wanne wa Ufaransa wanajishughulisha na masuala ya sayansi za kompyuta na walikuwa wanafanya marekebisho kwenye kompyuta za ubalozi wa Ufaransa ulikuwepo nchini Burkina Faso. Hivyo serikali ya Ufaransa imetaka nchi ya Burkina Faso kuweza kuachia raia hao wanne wa nchi ya Ufaransa. Nikukumbushe kuwa miezi michache iliyopita kulikuwa na raia wanne wa Ufaransa ambao walitumiwa na nchi ya Ufaransa kujaribu kuipindua serikali ya Bwana Ibrahim Traore iliyokuwepo madarakani kwa hivi sasa nchini Burkina Faso, na nadhani hiyo ndio sababu kubwa iliyofanya nchi ya Burkina Faso kushikilia wa raia wengine wanne wa nchi ya Ufaransa. Nikukumbushe kuwa nchi ya Burkina Faso ni nchi huru na serikali iliyopo madarakani ilifanya mapinduzi ya kijeshi kwa sababu serikali iliyokuwepo madarakani kwa wakati huo ilikuwa haiongozi nchi kwa maslahi ya wananchi wake, bali ilikuwa inaongoza nchi kwa maslahi ya nchi ya Ufaransa. Ndio maana vikosi vya nchi hiyo vikiongozwa na Bwana Ibrahim Traore wakaamua kufanya mapinduzi hayo ya kijeshi. Kuhusu rais huyo wa sasa, Kamanda Ibrahim Traore ni kijana wa miaka 34 na anaendesha nchi inavyotakiwa akifuata nyayo za aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo, mwanamapinduzi Bwana Thomas Sankara, ambaye kwa bahati mbaya aliuliwa na rafiki yake wa karibu ambaye alitumiwa na nchi ya Ufaransa. Nikumbushe kuwa Thomas Sankara alikuwa rais mzalendo wa nchi yake ambaye baada ya kuingia madarakani akaamua kupunguza mshahara wake mwenyewe na mshahara wa wafanyakazi wengine na kuamrisha kuwa wafanyakazi wote wa serikali na madaktari hakuna kusafiri kwa kutumia ndege za daraja la kwanza ili kuweza kuzuia matumizi mabaya ya pesa kwenye serikali yake. Na pia Thomas Sankara ndiye kiongozi aliyekuwa anawaambia viongozi wengine wa Afrika kuwa Afrika haihitaji msaada wowote kutoka kwa wazungu au Benki ya Dunia. Ni kiongozi aliyekuwa anawashawishi viongozi wengine wa Afrika waache kuomba misaada kutoka Ulaya na Benki ya Dunia. Thomas Sankara ndiye kiongozi aliyewaambia marais wengine wa Afrika kuwa nchi yake ya Burkina Faso haitalipa deni lolote ya Benki ya Dunia na kuwataka marais wengine wa Afrika wakatae kulipa madeni hayo ya Benki ya Dunia, kwa sababu akikataa peke yake kulipa madeni hayo itakuwa rahisi kwa serikali za wazungu na Benki ya Dunia kuweza kumua kwa sababu yuko peke yake. Na akawaambia viongozi wa Afrika kuwa kama hamtafanya hivyo hamtaniona kwenye vikao vyenu vingine. Na kabla ya kikao kingine cha viongozi wa Afrika, serikali ya Ufaransa ikafanikiwa kumtumia rafiki wake wa karibu kuweza kumuua Thomas Sankara. Na sababu kubwa ya Thomas Sankara kukataa kulipa madeni ya Benki ya Dunia ni kwa sababu kwa nchi za Afrika zikikopeshwa na Benki ya Dunia zinatakiwa kulipa riba mara mbili kama sio mara tatu ya kile kiasi ambacho kimekopeshwa, lakini nchi za mabara mengine hawapewi riba kubwa kama nchi za Afrika. Hiyo ndio sababu kubwa nchi za Afrika zinatakiwa kukataa kuchukua madeni kwenye Benki ya Dunia. Afrika tupo pamoja. Boom.